Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Uwanja wa Majimaji manispaa ya Songea hii leo ulishuhudia mchezo mmoja wa First League ambapo Tunduru Korosho walikuwa wenyeji wa African Lyon kutoka Dar es Salaam, mchezo ambao dakika 90 za mchezo huo zimekamilika kwa sare ya goli 1-1. Licha ya kutandaza kandanda safi katika kipindi cha kwanza, dakika 45 zikakamilika timu hizo zikienda katika vyumba vya kubadilishia nguo wakiwa hakuna timu yoyote iliyoona lango la mwenzake. Kipindi cha pili, African Lyon wakafanikiwa kupata goli mara baada ya piga ni kupiga kunako lango la Tunduru Korosho. Goli hilo likadumu mpaka dakika za nyongeza za mchezo huo pale Tunduru Korosho waliposawazisha goli hilo na kurejesha mchezoni, wakifanikiwa kupata alama yao moja ya kwanza katika uwanja wao wa nyumbani, uwanja wa Majimaji mjini Songea. Mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huo, hapa tumepata fursa ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili kutaka kujua tathmini yao. Huyo hapa ni kocha wa Tunduru Korosho, anasema huu ni mwanzo mzuri ukilinganisha na timu hiyo ilivyocheza katika msimu uliopita.
Cha kwanza kama ilivyo ada, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Hakuna mtu alopata injury hapa kubwa ya kusema kuweza kukatisha keria yake. Lakini nipende kusema tu kitu kimoja, tupo katika kipindi ambacho tuna struggle kiasi chake katika kupata result. Of course tumecheza mechi tatu, lakini mechi mbili tumeanzia ugenini. Leo kwa mara ya kwanza, first time tuko home ground. Tuli dominate mchezo 90%. Nadhani watu wote mchezo ulikuwa wazi, watu wameona, lakini nasema kuwa nikiri kuwa lazima nirudi katika uwanja wa mazoezi kwenda kufanyia kazi phase ya mwisho ya umaliziaji.
Kocha, msimu uliopita Korosho haikufanya vizuri sana licha ya kwamba ilifanikiwa kusalia katika ligi daraja la pili, na msimu huu mwenendo wake umeanza kwa kupoteza michezo ya ugenini na mchezo wa kwanza nyumbani wanatoka sare. Pengine hili kama mwalimu linakupa picha gani kuelekea michezo mingine ambayo iko mbele?
Of course sio nzuri, lakini kwa upande wangu mimi kama mwalimu ambaye nimeichukua timu kwa msimu huu, waga tunapenda kutazama last season tulianza vipi. Last season tuli lose mechi 6 katika mfululizo. Lakini tukisema msimu huu tumecheza mechi 3, tumeweza kugain point 1. Tunaweza tukasema kwangu mimi naweza nikasema nimepiga hatua kidogo, sisalau hata kidogo tulichopata. Lakini yote kwa yote tuna timu nzuri, vijana wana play, mchezo wa hadharani unaonekana. Nadhani ni changamoto ugonjwa wetu wa Tanzania nzima kwenda kufanyia kazi swala la umaliziaji. Lakini na chingine vile vile niwapongeze tu timu zote zimeonyesha mchezo mzuri. Wenzetu Lyon walikuwa katika nidhamu kubwa ya kuzuia, nadhani walipata nafasi hii moja wameweza kuitumia. Sisi tumeweza kupushi tukaongeza idadi ya watu katika zoni yao, mwisho tukapata set pieces tumeitumia, basi pointi moja, lakini tunaenda kufanyia kazi mazoezini, sababu ligi ni mfululizo. Hapa sasa hivi hatuwezi kuongelea kupanda daraja, bali tunaongelea kupata pointi za kuwepo kwenye 4 bora ili ucheze 8 bora ili uongelee sasa kupanda daraja.
Na mwisho kabisa coach, hii ni timu pekee ambayo inawakilisha mkoa wa Ruvuma katika ligi daraja la pili. Washabiki wa michezo mkoani Ruvuma wana matumaini makubwa na timu hii, pengine neno lako ni lipi kwao?
Of course leo nimeona mapokezi mazuri, watu wana hamasa na football, kitu ambacho kinaridhisha hapa katika uwanja wa Majimaji. Mimi ni waahidi tu katika games zinazokuja, basi matokeo katika uwanja huu utakuwa machinjioni, matokeo yatakuwa yanapatikana hapa, nikimaanisha katika vitu tunavyoenda kufanyia kazi katika upande wa uwanja wa mazoezi.
Na haya ni maoni ya kocha wa African Lyon.
Naitwa Juma Bomba.
Coach, mmecheza mchezo wa leo dhidi ya Tunduru Korosho na ametoka sare ya bao 1-1. Nadhani eneo gani hasa ambalo timu yako ilifanikiwa zaidi mkatangulia, lakini pia ni eneo gani ambalo pengine vijana walikosea na Korosho akarejesha goli?
Sisi baada ya kuona udhaifu wa mpinzani tulijaribu kufanya mabadiliko. Yale mabadiliko ndio ambayo yameweza kutusaidia sisi kupata ushindi. Na maana kwenye kufunga kidogo kulikuwa na matatizo. Lakini hata kunyuma nako tulikuwa na matatizo. Tukajaribu kutengeneza hapa nyuma lakini haijakuwa. Sababu beki kicheza vibaya, sio imetokea foul ndio hiyo ndio goli.
Pengine coach, performance ya vijana wako kwa ujumla umeridhishwa nayo, na kama sivyo, pengine eneo gani unaenda kulizingatia kwenye uwanja wa mazoezi?
Kwa vijana anasema wamejitahidi kwa sababu ndio mechi yao ya kwanza na wengi wadogo wadogo. Kwa hiyo na imani kwa mpira waliocheza leo, basi na imani kabisa watacheza vizuri zaidi mechi zijazo.
Mpinzani ambaye umekutana naye katika uwanja huu wa ugenini, pengine unamzungumziaje?
Sio mbaya mchezaji, ni mpinzani mzuri kwa sababu hii itakuwa kama last time ya mwaka jana tulikutana nao hawa, tumeona ubora wao, hata sasa na wenyewe bado walikuwa wako bora. Timu yao sio mbaya, timu yao nzuri.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante kwa sasa.